Mchungaji James Machage wa mtaa wa Kimara, na tumebarikiwa kuwa na makambi ya mwaka huu 2016, na tumepata wageni kutoka division, Pastor Bagambe, Pastor Ngusa kutoka Union, Pastor Singo kutoka ECT conference yetu, Pastor Mbara kutoka Mvomero, Pastor Rumanywa kutoka Kibamba. Kwa kweli tumebarikiwa sana katika mwaka huu, na nichukua fursa hii kuwashukuru sana washiriki wa mtaa mzima, makanisa ya Kimara na King'ongo wamejiandaa vizuri na wametunza wageni vizuri, kwaya zimeimba vizuri, tumefurahia mafundisho na tumekuwa na moto kwamba lolote atakaloambia fanyeni, na sisi tumeamua kufanya kwa neema ya Bwana. Tunapenda kushukuru sana kwamba makambi haya yamekuwa wokovu kupitia katika neno la Mungu ambalo linatuagiza kufanya yale maagizo ambayo Mungu ameyaleta katika Biblia, ili kwamba tunapoyafanya tunabarikiwa katika maisha yetu. Nichukue fursa ya kutoa wito sasa kwa washiriki wote waliohudhuria na ambao hawakuhudhuria, wataposikia habari hii wajue kwamba Mungu wetu anahitaji tufanye maagizo yake, na kufanya maagizo yake ndio wokovu wetu, na maana bila kufanya hivyo hatuna mwongozo kamili wa kusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo nipenda kushukuru sana hata vyombo vya habari katika media center yetu ya kanisa na mtaa mzima, tumekuwa na mbaraka mkubwa, na tunaamini kwamba kupitia makambi haya utakuwa na mabadiliko makubwa ya kiroho na kwa ajili pia ya uinjilisti. Jana siku ya Ijumaa kulikuwa na ubatizo mkubwa wa watu 13 waliompokea Yesu. Tunapenda kushukuru Mungu kwa huu uvunaji mkubwa ambao tunaendelea kuwa nao. Na kwa hiyo tuendelee kuombea kazi hii na wale ambao wamebatizwa ili wakuwe katika malezi bora na kutunzwa na kuendelea kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mungu atubariki tunapokuwa tukimsubiri Yesu anapokuja mara ya pili. Amen.